Unajua biashara, watu wengi wana kila mtu ana namna anafanya biashara yake. Kwa hiyo kitu ambacho tunajaribu kufanya sisi au ambao tunapaswa tufanye sisi ambao kidogo tumeshafunga kiakili, yani tumepita shule, yani ni kufanya kitu katika mazingira ambayo kinaweza kikawa na growth.
Ubora
Yani kwamba kweli kila mtu ameuza matunda kwa muda mrefu. Wewe unakuja kutoka chuo, unaingia mtaani, unauza matunda. Ehe, then una focus nini? Watu wengi hawaamini kwenye biashara ndogo ndogo wanaweza kufanya. Kwa sisi inabidi sasa tuonyeshe njia kwamba kumbe hata biashara ndogo ya matunda unaweza ukatengeneza maisha, ukatengeneza future kupitia biashara ndogo. Kwa hiyo unafanya kitu kwa weledi mpana, ukiamini kwamba nikifanya ABC, nikiongeza thamani ya hichi ninachokifanya, na uwezo wa kufikia ndoto zangu kupitia biashara ndogo ambayo ninafanya sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana sisi kama Matunda Point huwa na assess, yani my daily improvement, kwamba ofisi yangu tulianza hivi, sasa hivi na focus nini? Yes, tumeona hata ukija ofisini kwetu pale tuko uniformed, watu wanavaa sare, watu wanafanya biashara, I mean, from saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6 usiku kila siku, hatuna mapumziko, tukiamini kwamba Watanzania wanahitaji huduma. Yes, kwa hiyo ukiangalia the same around mavyakula yamekuwa ni mengi, yanaleta changamoto pia ya maradhi. Watu wengi wanakula vyakula ambavyo ukiviangalia vinaleta athari nyingi katika mwili. Matunda ni kitu ambacho ni natural. Kwa hiyo matunda kwa namna nyingine ni kama dawa. Kwa hiyo sisi kama Matunda Point tunaamini tunatibu watu. Kwa huduma inabidi iwe classic, huduma iwe ambayo mtu akiangalia anaiona kwa utofauti, na tuwaaminishe pia vijana wengine ambao wanaweza wakawa na fursa popote walipo. Wanaweza wakaanza kufanya biashara yoyote kwa kitu kidogo na wakawa na dream kubwa kupitia biashara hizi ndogo ndogo.
Okay.
Yes.
Muonekano una maana gani kwenye